Tears.
Habari za wakati popote ambapo unafuatilia matangazo yetu ya Futa Machozi, baraka ya Mungu iwe pamoja nawe wewe pamoja na familia yako. Hakika Mungu anataka kukubariki, Mungu anataka kuleta badiliko katika maisha yako, lakini ili iweze kutokea unapaswa kuamini ndani yako. Hakika neno la Mungu linazungumza ya kwamba pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Ni kipi ambacho kinakutatiza? Kwa sababu pengine unasema umekuwa unamuomba Mungu na hauoni majibu, hauoni suluhisho la tatizo ambalo unalipitia katika maisha yako, maumivu ambayo yanakutesa, magonjwa ambayo yanakutesa, umekata tamaa kwa sababu ya matatizo ya familia. Haijalishi ni kipi ambacho kinakutesa, kipindi ni Futa Machozi, na hakika Mungu ataenda kufuta machozi yako. Hivi punde tutaenda kufanya maombi kwa pamoja. Andaa maji yako kwa sababu tutaenda kuyabariki, nawe utakapoyatumia kwa imani Mungu atakubariki. Milango ya kanisa la Universal ipo wazi kwa kila mtu. Milango ipo wazi kwa kila mtu. Na pia usisahau ya kwamba kesho ni siku ambayo tunakutana kanisani kwa ajili ya kuombea afya yako. Tutafanya maombi pamoja wakati ndio, lakini kesho milango ya kanisa la Universal iko wazi kwa watu wote ili kuomba kwa ajili ya afya yako. Kwa hiyo tutaenda mapumziko mafupi, tunaporejea tutasoma neno la Mungu na tutafanya maombi pamoja nawe.
Na Jumanne ibada ya uponyaji, muujiza na ishara, kuombea uponyaji, afya njema kwa watu wote, na wale wanaosumbuliwa na magonjwa mbalimbali wataombewa. Ibada saa 12 asubuhi, saa 4 asubuhi, saa 6 mchana, saa 9 alasiri na ibada kuu saa 12 jioni. Jumanne ni siku ya uponyaji.
Naam, tumerejea tena neno la Mungu kwenye kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa kwanza. Bwana Yesu alizungumza na watu akisema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Tazama hapa kwa umakini na unisikilize. Wewe unaweza ukawa unasema sitaki tena kwenda kanisani. Kwani? Kwa sababu pengine kwa muda mrefu umekuwa ukienda kanisani unamwomba Mungu na huoni badiliko kwenye maisha yako, na huu wakati umekata tamaa. Lakini Bwana Yesu alisema tuombe pasipo kukata tamaa siku zote, maana kila siku tuna nafasi ya kutumia imani mbele za Mungu. Kipi kinakutatiza? Tutaenda kuomba kwa pamoja na Mungu ataenda kuondoa hayo machozi, atafuta hayo machozi sasa hivi. Shika maji yako ikiwa uko nayo, na mimi nitaenda kuchukua ya kwangu sasa hivi, na tutaenda kuomba kwa pamoja kwa imani katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninaomba kwa imani kwa ajili ya watu wako popote walipo. Ninakuomba nyosha mkono wako wenye uweza na waguse ndani ya nafsi zao. Ondoa maumivu, mateso wanayopitia. Takasa haya maji ambayo wameandaa, watakapokunywa na kuyatumia kwa imani, tenda muujiza na waweke huru. Bariki familia, bariki huyu mama, huyu baba, huyu kijana ambaye anasikiliza haya matangazo wakati, mpe nguvu ndani yake na aweze kushinda katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Ikiwa unaamini sema amen. Milango ya kanisa iko wazi kwa kila mtu. Kesho kuna ibada saa 12 asubuhi, kuna ibada ya saa 4, kuna ibada ya saa 6:30, kuna ibada ya saa 9. Ibada ya jioni kwa Chang'ombe ni saa 12. Kwenye makanisa yetu mengine ni saa 11 jioni. Kwa hiyo fika na Mungu ataenda kukubariki katika jina la Yesu. Uwe na usiku mwema, umebarikiwa.